Lakini kwa Okrah pia nimezungumza kama factors zote zikiwa constant, kama mazonge yake, kama Young Africans watafanikiwa kutibu kichwa chake, kwa sababu shida iko hapa.
Ndio. Ndio. Basi.
Basi
Kama Young Africans wakifanikiwa kutibu kichwa chake
Kwenye bichi kule.
umemaliza Wilson, unaweka msisitizo tu, ulishasema.
ni mchezaji mzuri. Yaani wewe umenunua gazeti la mwaka jana alafu eti unasoma kwa kulificha yani.
Gazeti la mwaka jana tena
Yaani wewe umenunua gazeti la mwaka jana alafu unasoma kwa kulificha.
limefanyaje? Mbona Wilson unanichanganya?
Bwana nitarudi bwana, huyu mwache kwanza bwana.
Gazeti jipya kabisa hili bwana. Sawa, ndio.
Magician Augustine Okrah ni mzoefu katika ligi ya Tanzania, na tukitazama kwa upande mzima wa Young Africans wana wachezaji wenye eneo lile wengi, licha kwa wengine inawezekana hawafikii kiwango ambacho Gamondi anakihitaji.
Ndio.
Kiufundi anakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Young Africans? Tumemtazama Gamondi, mashambulizi yake makubwa, asilimia kubwa msimu huu yote anapitia katikati. Augustine Okrah hataki midfielder sasa akitokea pembeni, tutegemee naye atakuwa anakuja deep zaidi au nini anakwenda kuongeza kiufundi pale? MZEE wa JAMBIA.
Yes, kwanza Okrah, kwa sababu nimeona hiyo mijadala pia inaendelea sana mtandaoni kwamba Mwalimu Gamondi ni mtu ambaye hapendi kutumia natural wingers, yani mawinga asilia.
Ndio, Yes.
Lakini ukimwangalia Okrah sio sana winga asilia.
Okay.
Of course anaweza akacheza pembeni kwa sababu anazo sifa za kucheza hayo maeneo pembeni, iwe ni kulia, kushoto, unajua ana kasi, ni mzuri kwenye 1v1, ni mzuri, anaweza kucombine na wenzake, sio?
Ball control yake.
Yeah, so anaweza akacheza maeneo yote ya pembeni. Umeelewa? Lakini bado ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza maeneo yote nyuma ya mshambuliaji.
Okay.
Yaani kama ambavyo tu yuko Stephane Aziz Ki, kama ambavyo yupo alivyo Pacome, sio?
Ndio.
Kama alivyo Maxi,
Anatembea eneo kubwa la uwanja.
yani hao wote wana uwezo wa kucheza nafasi zote zile nyuma ya mshambuliaji. So mimi kwanza niwatoe wasiwasi watu wanaosema wamemsajili winga na Gamondi apende winga.
Yes, ndio. Ndio.
Hapana. Profile yake Okrah ana uwezo wa kuoperate yale maeneo yote nyuma ya mshambuliaji.
Okay.
Na nimeona hata kwenye timu yake alikuwa anacheza Ghana, alikuwa anafunga magoli akiwa mshambuliaji wa kati.
Yeah. Anaweza. Maybe alikuwa anamtumia as a false number 9.
Naam, naam.
Yes, kama ana huo utashi, ana hiyo akili, inawezekana.
Kwa hiyo ndio. Kwa ligi yetu hii ilivyo sasa, na kukatisha kidogo Wilson Huruma, ni kwamba ligi yetu ina mwili wa bouncer.
So
Yanga imelamba dume.
mimi nimezungumza mara nyingi kwamba sina wasiwasi kuhusiana na kipaji cha Okrah na sifa zake nimezitaja tena hapa, kile ambacho anaweza akakitoa kwa Young Africans kama factors zote zikiwa ni constant.
Yeah, okay.
Sawa. Shida ya Okrah ni nje ya uwanja.
Kwenye kichwa ulisema.
Yes, kichwani kwake ndo kuna shida.
Na amepaka bleach jana, nimemwona. Ameweka bleach ya njano.
Amepaka bleach ya njano.
Kwa ngoni baba shop.
Umeelewa?
Sasa hiyo bleach inahusiana vipi na kichwa chake?
Endelea hapo bwana, alizungumzia kichwa, endelea.
Na huwa nasema kwamba mchezaji ili kufanikiwa kipaji peke yake hakitoshi.
Ndio, ndio, ndio.
Tunao mifano mingi ya players ambao wana vipaji vikubwa, lakini kwa sababu ya tabia zao, kwa sababu ya vitu vyao vingi vya nje ya kiwanja, mwisho siku hawakufikia ile potential ambayo kila mtu alikuwa anategemea kama anaweza kafika.
Hakitoshi.
So kama Young Africans watafanikiwa kutuliza kichwa cha Okrah, wakafanikiwa kutuliza haya mazonge mazonge ya nje ya kiwanja, kwa sababu hizi issue za mtindi kwamba yeye anatundika mtindi ni zipo.
Ni vya kawaida pia.
Anatundika mtindi, na akitundika mtindi tegemea kwamba atachelewa kwenye pre-match meeting. Sawa. Tegemea kwamba atachelewa mazoezi. Yaani mazoezi unasema na mazoezi yanaanza saa 10 kamili, yeye anaweza kaja na robo na nusu.
Sasa huo mtindi huo mtindi unaupiga wapi?
MC.
Kwa sababu Avic Town Camp MC Paul la Wilson, katika kitu ambacho Yanga wamefanikiwa kwa toka engineer ameingia kwenye uongozi wake ni kuona kempu bora, kempu yenye kumfanya mchezaji acheze
Smart camp.
Unamkumbuka Carlinhos?
mpira. Carlinhos namkumbuka.
Kambi ilikuwa Avic.
Carlinhos, lakini kama na,
Alikuwa anatokea mjini.
Lakini faida
Labda kama alikuwa na makubaliano yake binafsi.
So kwani si ndo liko shindwana hapo? Kwamba kambi kwa Aviki yeye atakuishi mjini.
Sawa, tunaona kwamba walishindwana ndio maana wakamwacha aondoke.
Sasa ndio maana nikasema
Sasa walijifunza labda hapo kwa Carlinhos. Hawataweza kufanya huo mwanya tena kwa Okra. Watakuwa wameshamwambia labda kwamba unakuja, tunataka ufanye kazi, hayo mambo yako mengine weka pembeni.
sasa issue ni kwamba wanataka sasa kumbadilisha Okra.
Ndio.
Sawa. Okra atabadilika? Kwa sababu issue sio Young Africans wao. Issue ni huyo mtu pia ambaye wanataka kumbadilisha. Yaani ni kama unataka kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya za ulinzi.
MC ni anguko kwa Tanzania sasa. Yanga na viungo wengi wazawa, lakini inakuja Magic Augustine Okra, Simba wa Yuda. Ni kwamba Faridi Musa sasa ndo anapewa mkono wa kwaheri, Dennis Nkane na wengine ambao wako pale. Ngushi tumeona jana ameingia kambani mara mbili, licha kwa mara nyingi anacheza kati. Anapatikana mtu ambaye anacheza eneo kubwa la kiwanja kwa tija kwa timu.
No, ni wito kwangu mimi, ni wito wa kuwaamsha. Kama kuna mahali ambapo mtu akuwa anafikiria kwamba ukiacha regular starters watatu ambao wapo Pacome, Maxi pamoja na Aziz Ki, kwamba in case mwalimu akihitaji fanya sabu basi nitanyanyuka mimi kwa sababu niko hapa. Sasa ina maana message inakuja kwamba even nafasi ya kukaa kwenye benchi is not guaranteed, na kinachotokea baada hapo ni nini? Is whether it can make you or break you. Ni ama uweze kujiboresha zaidi, uweze kupambania nawe namba, uone uhakika wa jezi kwenye kuanza, au la sivyo ukapoteana mazima.
Wewe unaamini Augustine Okra ni matakwa ya kocha mkuu au uongozi?
Na amelijibu hilo jana Mwalimu Gamondi, na akasema kwamba ilikuwa ni moja kati ya plani yake na amekuwa akilifuatilia hilo la Augustine Okra kwa takriban miezi miwili nyuma. So tukirudi pale pale kwenye wachezaji wazawa, mfano mzuri wa eneo la Young Africans ambalo lilianza kuleta nyota wa kigeni, eneo la center back pale Young Africans, amekuja Mamadou Doumbia pale, amekuja Freddy kutoka Uganda pale, lakini pika pakua ile eneo la kati la ulinzi wa Young Africans limebakia kwa wazao.
Wako watatu wale.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wana prove haupati nafasi kuichezea klabu kubwa kama Young Africans kwa sababu ya rehema ya uzalendo. Uzalendo tutofanya kwenye Taifa Stars, lakini kwenye klabu watu wanawekeza pesa, lazima uonyeshe uwezo wako. So ni wake up call kwa kina Faridi Musa, kina Dennis Nkane kuweza kuprove uwezo wao. Na nikirudi nyuma kidogo kwenye issue ya nidhamu ya Okra na scenario iliyotolea mfano na MZEE wa Jambia hapa kwa Carlinhos.
Carlinhos, yeah.
Carlinhos kesi yake ilikuwa ni tofauti kidogo. Carlinhos hakuwa na mienendo mibovu sana kinidhamu, isipokuwa shida yake ilikuwa ni kwenye kuzoea mazingira. Kumbuka Carlinhos anatoka kwenye taifa ambalo linaongea Kireno. Na ukienda kwenye klabu ya Young Africans, kuanzia kwenye rais wa klabu mpaka mlinzi mpaka wachezaji wote ndani ya kikosi, hakuna mtu mwingine alikuwa anaweza kuongea Kireno. So alikuwa anahitajika kukaa nje ya mazingira ya kambi.
Kwa kunduchi wako Wareno, kunduchi huku.
Alikuwa anaishi na mke wake Bi Angel, alikuwa anaishi wote mahali ambapo alikuwa anakaa nyumbani, na vile vile kwenye kambi asingeweza kupeleka familia yake kule. So ilikuwa inamlazimu kimazingira akae na mtu ambaye anaweza kuwasiliana naye. Hata siku zote tunafanya kazi hapa ndugu yangu, kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaongea Kinyakyusa tu, wenzako hatuelewani na wewe, ingekuwa ni ngumu wewe kwenye mazingira ya kazi. So to me, mazingira ya kesi ya Okra, yes, inafahamika alikuwa na hizo zinazotajwa taarifa za ulevi hapo kabla. So kama kuna mahali ambapo klabu kama viongozi ina maana wamejifunza hapo awali kwa mtu kama Bernard Morrison, inaweza kaandika wana solution proper kwa Okra Magic. Rais wa vilabu, amini mwenyekiti wa vilabu barani Afrika yupo pale Young Africans, sidhani kama atakuwa tayari kuioga aibu ambayo ameiandaa mwenyewe kwa mikono yake.
Anafyeka, anafyeka.
Shehe, ngoja kwanza maji.
Sawa.
Nini?
Au viongozi.
Huyu injinia amefyeka Juma Shabani, kafyeka Bangala, ashindwe kumfyeka au Klaketa uta.
Kwani aliyomsajili mwanzo Morrison ni nani?
Engineer.
Aliyemrudisha kutoka Simba ni nani?
Engineer. Na akamfyeka engineer.
So what are we talking about?
Kwa hiyo kwa maanisha nini?
So tukuwekea dhamana wa shehe.
Wilson, nisaidie kitu kimoja. Kwa namna Yanga tulivyokuwa tunavyoitazama na iko katika michuano ya kimataifa, ina mlima mrefu wa kupanda kufika kule katika wanapotaka kwenda kwenye hatua ya robo finali. Dirisha dogo ni unaingiza watu ambao moja kwa moja wanaingia kwenye timu. Walikuwa wanataka, yani mapungufu yao yalikuwa yanamhitaji mtu kama Okra. Walikuwa wanakwama wapi na Okra anakwenda kumaliza hilo tatizo la Yanga?
Young Africans changamoto kubwa tulikuwa tunazungumza kwenye center striker.
Sio? Yes, kwenye mshambuliaji wa kati, kwa sababu tumesema mara nyingi kuhusiana na Mzize, kuhusiana na Musonda kwamba
Kwa huku pembeni sio viungo wanaenda vizuri na mfumo wao.
no, ngoja nimalizie. So why tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Mzize, Musonda ni kwa sababu hawafungi vya kutosha.
Ndio.
Sawa. Magoli yanategemewa kutoka kwenye midfielders. Sawa, au mtaja Maxi, Pacome, Azizi, hao ndio wanaanza magoli kwenye kikosi cha Young Africans. So swali ni Okra anaenda kuongeza magoli kwenye kikosi, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho Young Africans wanakitaka au wanakimisi, kwamba siku ambayo Pacome hana siku nzuri ofisini, Azizi hana siku nzuri ofisini, Maxi hana siku nzuri ofisini, unaweza kupata magoli mengine kutokea wapi? Kwa sababu strikers ulionao hawezi kucontribute magoli ya kutosha. So Okra, can he add, ana uwezo kuongeza magoli kwenye kikosi? Yes. Ana uwezo kuongeza magoli kwenye kikosi. So sio necessarily labda, of course tulisikia issue ya mshambuliaji wataleta. Sawa, tumnunulie mshambuliaji Mkameruni, ndo stories ambazo zipo. Ndugu yangu msipo exclusivity tulikuwa tunazungumza.
Kamerun tena wapi tena?
Tupe hiyo sasa.
Unaelewa?
Tupe kwanza hiyo Mkameruni.
Yes.
Mtaje mzee wangu.
Anakuja mtu.
Yes, kuna striker kutoka Cameroon na ameitwa kwenye kikosi cha Cameroon. Ambacho yes, anakuja Young Africa.
Anakuja Yanga Afrika.
Ameitwa kikosi cha Kamerun cha mwisho.
Yes, cha mwisho.
Bwana, hii tetesi kwa Simba hauna.
Umeelewa?
Sawa.
Ameitwa kwenye kikosi cha mwisho cha Cameroon ambacho kinakwenda kwenye michuano ya AFCON. So wataongeza striker hapo, lakini kwa Okra pia
Ambokile umesemaje?
Hata tukirudi ebia tu tumegeza Simba, maana Simba kupo kimya sana.
ndio nimezungumza kama factors zote zikiwa constant.
Tutakuja kwa Simba, tuna habari yao hapa.
Ndio.
Acha bwana.
Kama mazonge
Basi sawa,
Tuna habari za Simba.
kama Young Africans so
MZEE wa JAMBIA endelea.
Watafanikiwa kutibu kichwa chake kwa
watafanya addition
Basi.
sababu shida iko hapa.
ya striker.
Basi.
Kama Young Africans wakifanikiwa kutibu
Kwa hiyo
Kichwa kwenye pichi kule huenda
kichwa chake kina Mzize na nani itakwenda
Wilson.
ikaisha.
yes, itakwenda kubali.
Unaweka msisitizo tu, ulishasema.
Ni yes, ni mchezaji mzuri.
Wilson amekubali mchezaji mzuri, Yanga akitibu kichwani wala hamna shida.
Umemaliza. Amemaliza. Kamaliza.
Ila mimi na wasiwasi kwenye dabi yule mwamba akisema atanue uwanja.
Kamaliza.
Tarudi bampa la pili.
Si tupo pamoja naye kumsupport.
Sasa bwana Simba. Kabisa, kabisa. Bwana Simba Sports Club.
Ndio.
Kwanza kabisa tukataka kufahamu Okra huyo Jangwani, kauli ya mnyama kupitia kwa mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Huyu wa nini, huyu wa nini?
Sasa mimi nikajua labda kauli ya
Ya nani?
msemaji wa Young Africa. Sasa tena
Sasa Young Africans umemsikia? Amezungumza kwenye ripoti ya Tunu Hassan Shenkome na Jonas Maziko.
Lakini Okra alitoka Simba.
Okra alishakuwa Simba?
Wao wamejisikiaje? Umesema la nini unataka sasa alipata lini limekuja huku umejishani.
sawa.
Hatuna cha kuipokea na wala haituhusu, kwa sababu tayari tulishaachana naye, tulishamuona hatufai, tulishamuona hawezi kutusaidia, tulishafunga vioo na ukurasa na yeye. Kwa hiyo hatujui chochote kuhusiana na yeye, ameenda wapi, ameenda wapi, ameenda wapi, none of our concern.
Watu wanasema pengine anaweza kawa amekuja na kisasi mara baada ya kumwacha vibaya, akapania kwamba lazima nije niwapasue Simba.
Lugano Israel. Usimchoche ubaya Lugano Israel.
Ni kama kicheko cha uoga hivi.
Usimchoche ubaya Lugano Israel. Basi wacha wao wakaitumia vizuri. Wacha wao wakaitumia vizuri.
Wala haiwaumi, lakini kuona hii mashine yenu inatua.
Walichukua mashine Bernard Morrison, walichukua mashine Jonathan Kude. Kwa hiyo wacha waendelee kuchukua mashine, wacha waendelee kuchukua mashine.
Wacha kuchukua mashine.
Waendelee
Kwa sababu unajua sisi tumesema hii mashine.
Asema ndio.
Sasa wacha waendelee kuchukua mashine.
Akatukumbusha na mashine zingine.
Hapo Wilson unapopenda hapo kwenye mashine nyingine.
Si kwa Super Bernard Morrison Bernard.
Kwani Bernard Morrison alikuwa mashine? Kulikuwa kuna shida na uchezaji wa Bernard.
Takwimu mnazo? Hivi miaka mingapi amecheza hapo?
Bwana Simba bwana wana mengi, hebu tuendelee kuwasikia.
Goli 10 hajafikisha.
Tuendelee kuwasikia bwana.
Ngoja kwanza. Hivi Morrison misimu mingapi ametumikia ligi ya Tanzania?
Wazito.
MC4 misimu mingapi?
Misimu minne.
Mmoja, minne.
Minne.
Alikuja nusu msimu Young Africans, akaenda Unyamani akakaa misimu miwili, then akarudi tena Young Africans msimu mmoja.
Ndio.
Goli 10 hajafikisha.
Goli 10.
Mashine kama mashine.
Bwana, tuendelee kumsikia Gwiji kwanza.
Gwiji anasemaje?
Tumsikilize Gwiji.
Sawa.
Timu yake iko Zanzibar, mambo yao yakoje? Watu watakujua sajili, watakujua mambo yao Simba yakoje Gwiji? Bwana.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, Zanzibar tuko salama kabisa. Tumewasili jana hapa, kisiwa kilikuwa kimepooza kidogo, lakini baada ya mnyama kutua hapa kila kitu kinakwenda vizuri, mji umechangamka, watu wana furaha, wanafurahia. Na leo jioni majira ya saa 2:15 usiku inshallah tunakwenda kufanya kucheza mechi yetu ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi. Kwa lugha nyepesi sana, leo ndiyo michuano ya Kombe la Mapinduzi inakwenda kuanza rasmi. Ni mnyama dhidi ya JKU ya hapa Zanzibar.
Ni wachezaji gani ambao wamekosekana kwenye msafara wenu hapo Zanzibar?
Wachezaji waliokosekana ni wale tu ambao wana majukumu ya timu za taifa. Hapa namzungumzia Henock Inonga Baka ambaye yupo Kongo, Clatous Chama ambaye yuko Zambia, na wale wachezaji watano ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Kibu Dennis Prosper, Muzamir Yasin, Kennedy Wilson Juma, Israel Patrick Mwenda. Hao ndio ambao pamoja na Aishi Manula, hao ndio ambao wanakosekana kwa huku Zanzibar, lakini ni wote waliosalia wako na timu visiwani Zanzibar. Tumekuja na kikosi kamili kwa sababu kwanza tunalitaka Kombe la Mapinduzi, lakini pili ni muda mzuri kwa mwalimu wetu Benchikha General apate muda wa kukaa na kuwaangalia wachezaji, maana tangu amekuja hajapata muda tulivu kama huu. Kwa hiyo tunatumia michuano hii ya Kombe la Mapinduzi kama sehemu ya pre-season yetu kwa mwalimu Benchikha kuendelea kuitengeneza Simba imara zaidi.
Pengine kwa upande wa wachezaji ambao mnaenda kuwatambulisha hapo Zanzibar, manake lazima kutakuwa na maingizo ya wachezaji wapya.
Majina siwezi kukutajia, lakini nachoweza kuwaambia wasikilizaji wa Sports HQ hapo leo saa 7 kamili mchana tunaanza kushusha mashine ya kwanza. Kwa hiyo na hii ni exclusive, kwa hiyo naweza kuanza kufurahi kwamba leo saa 7 kamili mchana tunamdondosha mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameshasajiliwa, tayari yuko na timu visiwani Zanzibar, na ikimpendeza mwalimu ataamua cha kufanya dhidi yake.
Ina maana mtaanza kumtambulisha Eriki au mtaanza kumtambulisha nani? Kwa sababu kuna Saleh, kuna Eriki.
Uganda unajifanya huko mbele ya muda sana. Hii ni mashine, ni mashine, ni mtoto wa nyumbani, anajua boli vibaya mno, anakaba, anashambulia, anafunga, anazuia, anashangilia. Yaani ni mchezaji aliyekamilika. Ndani yake kuna vitu vingi kwenye miguu yake.
Sawa. Mashine inatambulishwa leo.
Huyo naye kaba anashambulia kutoka Tanzania nani?
Anajua ni kushangilia.
Anajua ni kushangilia.
Jemi naambia msimu mgumu.
Kwani yule nani yule?
Nani?
Alikuwa ameshatambulishwa yule Chasambi.
Huyo Chasambi.
Si bado.
Kocha Chasambi na kaba anashambulia anafanya kila kitu.
Chasambi anashambulia na kukaba.
Eh?
Chasambi anashambulia na kukaba, ndo staili yake.
Ndio huyo anayetoka ndo ambaye ameshamtambulisha.
Si ndo anakwenda kumtambulisha leo?
Au tusubiri nao surprise kwa Lunyasi.
Kwa Simba itakuwa Chasambi kwa sasa kwa sababu ni wa hapa nyumbani.
Mashine ya kusaga na kukoboa.
Chasambi ni wa hapa nyumbani bwana.
Kwani kwa mahitaji ya Simba mpaka hivi sasa dirisha linaelekea ukingoni ni Chasambi peke yake?
Hapana. Si wamekwambia wanafanya mambo yao kimya kimya, watu wapo
Nye.
Sasa kwani wewe unataka isajili wangapi?
watatambulishwa.
Sija kaja kina Iniesta sawa dogo hapo.
Ile timu
Wewe mbona wasiwasi?
Kwa sababu tunajaribu kuangalia Simba ina shida katika maeneo gani?
Sasa si ndio maana nasema wao wanaendelea kufanya kazi. Kuna Mkolombia anatajwa huko.
Mkolombia. Acha bwana wewe.
Kumbe wewe una taarifa bwana. Huyu jamaa vipi? Mbona kuna mashine zinakuja bwana?
Amigo, shida nini amigo?
Yule Mkolombia Azam mmemuona?
Vitu vimo. Vitu vimo.
Yule Mkolombia Azam.
Sio ukuta ule shehe.
Navarro. Vitu vimo.
Wacha bwana. Kwa zinapigwa nyingi.
Bana, lakini wa Colombia imekuwaje? Nimeona Mkolombia mwingine anacheza timu Zanzibar. Kuna wakala wa Colombia nini hapo?
Au hali ngumu huko Colombia.
Na sio kuja kutafuta maisha shehe.
Yani wanakuja wenyewe.
Kuja kutafuta maisha.
Kwani Fraga alikujaje huko?
Bwana.
Bado tupo mwanamichezo na tunakwenda mpaka 6 kamili. Bado tuna ya Simba haya tutakuja kuwasikia na mwaka huu 2023 wanajivunia nini wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tutazungumza hapa sajili zao ambazo zinatajwa sio rasmi lakini zinaendelea kutajwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tukuombe tu mwanamichezo, endelea kutuandikia, endelea kutufuatilia YouTube, tuko live pia, tufuatilie huko, tuachie ujumbe wako, tutakuja tuweze kupita nao hapa.
TikTok Capital E. Tunapoelekea kufunga mwaka, sisi kama Hamisha Tanzania tunakushukuru kwa kufanya kazi nasi kwa mwaka mzima, na tunatambua thamani yako wewe mteja wetu. Kwa kuliona hili, tumeamua kuwazawadia wateja wetu ofa ya ufundi na usafi bure pindi utakapohitaji huduma yetu ya kuhamisha makazi ama ofisi. Ufundi huu ni kama vile ufundi wa dish au kingamuzi, vitanda, madirisha na kadhalika. Wewe mteja, safari yako ya kuhama tutairahisisha huku tukikupatia huduma zilizo bora na za uhakika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0787025025 au 0625560154. Vile vile tufuate kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hamisha App Tanzania _, TikTok Hamisha Tanzania _. Mwisho wa ofa hii ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Hamisha Tanzania, hama tukuhamishe.
EFM.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Ah, ah, ah. Nyam, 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 nyam. Merry Christmas and Happy New Year.
Anafungwa nani? Kwa mara nyingine tena.
Nini?
Kwa hiyo ongelea nini?
Yaani hayo mazungumzo yenu ya off mic mnataka kuyaleta sasa hivi. Haya, endelea basi Wilson.
Ndio tunampiga tena.
Nani?
Unajua
Ndio anakufa tena.
tabia za kukwepana kwenye ligi hizi. Tabia za kukwepana kwenye ligi sio nzuri.
Kabisa.
Tutakutana Zanzibar. Kwenda bado tuko kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa sawa.
Msimu wa mini mwaka 2023 wanajivunia nini?
Ndio. Ni kweli.
Ngao ya jamii au usajili kabambe ambao wanataka kuufanya? Ni swala la kuweza kumsikiliza hapa Gwiji Ahmed Ally.
Tumefanikiwa mahala pakubwa sana sisi kama Simba, na mwaka 2023 ni mwaka wa kujivuna sana sisi kama Simba. Umekuwa ni mwaka wenye makubwa mno kwa upande wetu Simba Sports Club. Ya kwanza ni kushiriki michuano ya African Football League kwa mara ya kwanza, michuano inaanza na Simba Sports Club tunakuwa miongoni mwa timu 8 kushiriki michuano hiyo. Kwa hii ni moja kati ya alama ambayo hatutakaa tuisahau Simba Sports Club kuwa timu 8 zenye ufunguzi wa michuano hii mikubwa yenye thamani na michuano ghali zaidi barani Afrika, African Football League. Kwa hilo ndilo ambalo linashikilia roho yetu kwa mwaka 2023. Yako mengi, lakini hili ndio kubwa na lenye thamani zaidi
Wakati hayo mkijivunia, lipi ambalo hamtalisahau ambalo limewapa maumivu mwaka 2023?
ambalo hatutalisahau na limetumiza mwaka 2023 ni kushindwa kumfunga Al Ahly kwenye hiyo mechi African Football League. Tulishamkamata vizuri, tumeshamfunga goli 2-1 akarudisha. Kwao Cairo tumeshamfunga goli 1-0 akarudisha. Hii ndio tukio baya kwa Simba Sports Club kwa mwaka 2023, linatutoa machozi kila tukikumbuka, kwa sababu tayari mnyama alikuwa ameshakwenda hatua ya nusu fainali 2-1, goli la Sadio Kanouté. Tunaiona nusu fainali hii hapa, anakuja na chomoa 1-1, tayari tumewatangulia. Tunaiona nusu fainali hii hapa, anakuja na chomoa. Hilo ndio tukio baya kwa mnyama Simba Sports Club kwa mwaka 2023, linatuumiza vibaya mno na kidonda chake hakiwezi kupona kwa haraka.
Na hilo linaumiza sana kuliko kufungwa na mtani.
Usilazimishe huzuni wewe, usilazimishie huzuni. Sisi huzuni yetu iko hapo kwenye kumshindwa Al Ahly kumtoa.
Sawa bwana Lugano Israel, sio alikuwa anataka nini tena?
Analazimisha mlio.
Anakumbusha goli 5 bwana.
Gwiji anamwambia usilazimishe.
Hivi yale mabango yametolewa? Babangu si bado yapo?
Wapi Tegeta kule moja liliwekwa kule, silioni labda.
Jana Jamhuri pia kachukua dala jana.
Tegeta. Itakuwepo.
Jamhuri akachukua dala la jana.
Alafu ni za half time peke yake.
Alafu Yanga ina tabia mbaya sana Yanga hii. Haiwezekani. Tano mpaka zenji zinaenda. Kizimkazi kwa mama.
Tano za kufungia mwaka.
Za kufungia mwaka. Hivi kweli, afu hivi kweli kumbe jana 31.
Ulikuwa ni mwaka wa daladala.
Kwa kipiga
Bana, tuko tunazungumzia Simba hapa.
Ah, okay.
Yanga tulishamaliza.
KMC alichukua dala.
Tuko kwenye Simba.
JKT kachukua dala.
JKT akachukua dala. Ah, tupo kwenye Simba.
Tuko kwa mnyama.
Simba akachukua dala.
Mnyama Simba akachukua dala.
Kono la nyani.
Na jana Jamhuri pia akachukua dala.
Akachukua dala pia.
Sasa bwana, mimi bwana,
Ndio.
Lakini hata sisi Azam FC tushatoa daladala hapo unajua.
ndio. Za kutosha tu.
Sasa
Umehamia Azam tayari.
Alafu
Sasa
Tushatoa daladala hapo.
Azam. Azam ilikuwa na mpango kwenda kutoa dala upande mwingine huko.
Kwa niaba ya HQ, Sports HQ.
Ndio.
Kipindi namba 1 cha michezo Tanzania, makao makuu ya michezo.
Wewe
Kwa niaba. Mkikubaliana na mimi sawa.
Wewe kama producer.
Naam, kwa niaba
Mwandamizi
wa show namba 1 nchi hii.
Kwa niaba yenu sasa.
Ndio.
Toa tamko.
Nimpongeze Gwiji.
Gwiji?
Meneja wa kitengo cha habari cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Huyo Ahmed Ally.
Naam. Tunampongeza.
Kwa nini?
Kwa sababu ametoa ushirikiano mkubwa sana.
Tangu amejiunga na Simba.
Toka amejiunga na Simba, lakini kwa mwaka huu ambao umeisha 2023, sisi simu tukipiga ni moja tu.
Na hata alipofungwa dala.
Yaani alikuwa anazungumza tu.
Acha bwana.
Haijalishi mazingira
kabisa.
Anastahili maua yake.
Yaani tunampongeza.
Haijalishi mazingira.
Na una shida na taarifa ya mnyama hata saa 1 asubuhi.
Huyu ndo afisa habari. Huyu ndo afisa habari.
Chai hajanywa.
Nasemaje?
Chai.
Anapokea simu.
Nasemaje?
Anakupa ushirikiano.
Tunampongeza.
Ndio Ahmed Ally bwana. Ni kweli, ni kweli.
Ndugu yangu, wewe ni superstar, jina lako sasa hivi ni kubwa, nchi inakuheshimu, una nguvu kubwa.
Semaji la FIFA.
Lakini yote mavyo yote unaweka pembeni.
Ndio.
Ushirikiano wako kwenye media ni mkubwa Na bwana, kwa kufuatilia sio sisi tu.
sana.
Labda naweza kwamba kipindi namba 1 cha HQ ndio maana anatuheshimu, lakini ana ushirikiano kote.
maeneo mengi
Jana nilikuwa naona ameandika kwenye Instagram account yake.
Nampongeza sana
Alikuwa anawaambia wenzetu wa online media.
Ndio.
Akamwambia najua mmenimisi.
Ndio.
Najua account zenu zile sasa hivi zimedolola, zimelala.
Zimenimisi, semaji hilo.
Sasa natumbukia Zanzibar.
Ah, okay.
Nakuja kuziamsha.
Mimi kuna moja nimeipenda hii.
Huwa mnanimisi.
Mashine tumeifungia vioo.
Sasa bwana, baada ya pongezi, haya mengine tutaendelea kufuatilia. Wekundu wa Msimbazi Simba sajili zao